Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripoti zako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo nitakumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa OTF Marekani bana mzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumshusha kichambo madada Wema Abraham Sepetu za Tanzania Sweetheart, lakini pia kumchana makavu Wema Abraham Sepetu. Hii ni baada ya Wema bana kumjibu madada Mange Kimambi juzi kati hivi. Hii ni kutokana na Mange Kimambi bwana kumzungumzia vibaya madada Wema na kusema kwamba Wema bana ameathirika, anatumia dawa. Na Wema Abraham Sepetu bwana alimjibu Mange Kimambi kusema kwamba yeyote yule ambaye anamwambia mwenzie ameathirika, basi na yeye pia ameathirika, kwa sababu utamjuaje mtu aliyeathirika kama wote hamjaathirika? Na huenda ikawa labda tunachukua dawa wote, ndio maana yeye pia amekuwa akinizungumzia haya ili kunichafua, lakini afahamu ya kwamba yeyote yule ambaye anamwambia mwenzie kwamba ameathirika, basi wameathirika wote, kwa sababu huwa wanakwenda kuchukua dawa wote. Huwezi kumjua mwathirika kama na wewe sio mwathirika. Alimjibu mwanadada Wema Abraham Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram juu hiki ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi. Na ikumbuke kwamba Mange Kimambi bwana hivi sasa yupo kama vile kwenye harambee ya kutoboa siri juu ya wale wote ambao wameathirika tokea kifo cha mwanadada Dida, na kama vile anatoa ushauri hivi kuambia kwamba wasije wakaacha dawa, kwa maana kwamba asije wakatokea kama alivyomtokea mwanadada Dida. Lakini vile vile Mange Kimambi yuko kwenye harambee ya kutoboa siri juu ya wale wote ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja, kwa sababu hata juzi kati hivi tuliona Mange Kimambi bwana alipost picha ikimuonesha mwanadada Wema Abraham Sepetu akiwa na mzee mzima Agrey na kusema kwamba ukiachana na swala la Wema kuathirika, pia Wema amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja, kwa sababu amekuwa akionekana mara kadhaa na huyu Agrey ambaye amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Lakini pia alipost picha ikimuonesha marehemu Dida kipindi cha uhai wake akiwa na mzee mzima James Delicious ambaye pia naye amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Kwa hiyo dhahiri kwamba haya ambayo amekuwa akiyafanya Mange Kimambi hivi sasa ni kama vile kutoboa siri juu ya wale wote ambao wameathirika, lakini pia ambao wamekuwa wakitumia dawa, lakini vile vile wale wote ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa ya jinsia moja. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, tuliona mzee Juma Lokole kama vile alimwataki hivi mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba ukweli ni kwamba ya kwako umekuwa ukiyaficha, lakini ya wenzio umekuwa ukiweka wazi. Itoshe tu kusema kwamba hata wewe mwenyewe umekuwa ukiwazungumzia wenzio mambo ambayo wewe pia unayo, kwa sababu za chini kabisa zinaeleza kwamba mtoto wa kwanza hapa namzungumzia bidada Boke, ulizaa na baba yako mzazi. Sasa ni mtu gani ambaye amekuwa akizaa na baba yake, kwa maana kwamba na wewe pia unalaana, na baba yako naye pia alikuwa na skendo mbovu ya kusupport masuala ya ndoa jinsia moja, kwa sababu naye pia alikuwa akiyafanya hayo ambayo amekuwa akiwaambia wenzio, kudhihirisha kwamba huna cha kumwambia mtu yoyote, kwa sababu hayo yote ambayo amekuwa akiyazungumza hata baba yako alishawahi kuyafanya mara kadhaa. Kwa hiyo dhahiri kwamba ni sahihi kuzungumza hayo ambayo unayazungumza, kwa sababu hata wewe pia kwenye familia yako yapo, na hata hivi sasa huyo mtoto wako wa kiume naye pia ameingia kwenye skendo mbovu ya kusupport pia masuala ya ndoa jinsia moja. Nimekusanua kama ufahamu, na wewe pia umekuwa ukiyazungumzia wenzio, na mimi pia nimekuweka wazi ili uelewe hicho kitu kama ulikuwa haufahamu. Alizungumza bwana mkubwa Juma Lokole baada ya kuingilia kati juu hiki ambacho kilikuwa kiendelea kutrend baada ya Mange Kimambi kutengeneza mazingira ya kuanza kumzungumzia vibaya mwanadada Wema Abraham Sepetu kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter kusema kwamba Wema Abraham Sepetu bwana naye pia ni miongoni mwa waathirika, na pia amekuwa akitumia dawa na ndio maana hapati mtoto. Ni kitu ambacho kiukweli kama vile amekuwa akitengeneza mazingira tu ya kumchafua mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa kitu ambacho kama vile hakipo sawa. Sasa watu walikuwa wakizungumza kusema kwamba kuna nini ambacho kinaendelea baina ya Mange Kimambi na mwanadada Wema Abraham Sepetu, kwa sababu kipindi fulani hivi tuliona Wema na mwanadada Mange Kimambi walikuwa na ukaribu sana, kwa maana kwamba walikuwa na marafiki kweli kweli. Sasa kuna nini ambacho kimetokea hapa katikati mpaka kutengeneza mazingira ya bana kuanza kuchafuliana siri? Wapo mashabiki ambao wamezungumza kusema kwamba Mange Kimambi alishakuweka wazi kusema kwamba hapa Tanzania hakuna msanii yoyote wa kike, hakuna mtu yoyote maarufu ambaye ana urafiki na Mange Kimambi. Kwa hiyo kwamba haya yote ambayo amekuwa akiyafanya Mange ni kutengeneza tu mazingira ya kuwachafua, kwa sababu alishakuweka wazi kusema kwamba hajawahi na hatakuwa na rafiki yote hapa Tanzania. Kwa hiyo hata hiki ambacho kinaendelea yuko serious kwa kile ambacho nikizungumza kumhusu mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana. Jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa baada ya Wema kumjibu mwanadada Mange Kimambi kumwambia kwamba kama anaamini kwamba Wema ameathirika, naye pia ameathirika, kwa sababu hutaweza kumjua mtu aliyeathirika kama hamjaathirika wote, kwa maana kwamba wote huwa mnaenda kuchukua dawa, na ndio maana pia amekuwa akimfahamu. Sasa Mange Kimambi amemjibu mwanadada Wema Abraham Sepetu kumwambia kwamba kwa hiko ambacho mlikuwa kikizungumza ni kutengeneza mazingira tu ya kufunika kombe mwanadamu apite. Kweli ni kwamba siku zote ukweli unauma bwana, na hakuna asiyefahamu hayo. Kama unabisha kwamba hujaathirika, basi tunaomba uchukue vipimo alafu posti hadharani tuone kwamba majibu ambayo yanatoka kama ni kweli au la. Lakini mimi nafahamu kweli ni kwamba hautaweza kufanya hivyo, na hata kama utafanya hivyo huenda ukamtafuta mtu mwingine alafu Ukachukua vipimo na kuanza kutengeneza mambo kama hayo ili uweze kutengeneza tu mazingira ya kujilindia tu ile status yako, lakini kweli ni kwamba kila mtu anafahamu ya kwamba umeathirika. Na kipindi fulani hivi tulikuwa tunaona ya kwamba ulipata shida fulani hivi ambayo ilikuwa ikikusumbua muda mrefu sana, alafu baadaye ukaja kwenye mitandao ya kijamii kuzungumza sio kwamba sijui ulienda kupunguza unene, sijui ulikata utumbo, lakini kweli ni kwamba uliyumba kidogo katika swala zima la kutumia dawa na kiukweli vilikuchachia, na ndio maana ulikuwa katika hiyo situation na hiyo scenario ambayo kiukweli ilikuwa ikikusumbua sana. Singekuwa sahihi mama yako kukusimamia hivi sasa, nawe pia tungesha kupoteza. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye afahamu ya kwamba unatumia dawa za kuathirika. Alizungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter juu hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii kumchafua mwanadada Wema Abraham Sepetu bana za Tanzania Twitter. Wapo mashabiki ambao wamemwataki sana mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba hebu naomba muache Wema, kwa sababu Wema kipindi fulani alisha kuzungumza sio kwamba yeye sio mtu wa kufuatilia fuatilia sana mitandao, kwa sababu ukifuatilia mitandao huwezi kushindana nayo. Kwa hiyo huenda tu ikawa labda Mange Kimambi ameamua kuzungumza tu ili kumchafua tu aweze kujipatia kipato, kwa sababu hivi sasa Mange Kimambi kama vile amekuwa akiyumba hivyo, sababu baadhi ya mashabiki wamekuwa wakimwataki sana kupitia akaunti zake, kwa sababu zimeonekana kwamba kama vile zikileta mambo ya uchochezi vile, mambo ambayo kiukweli yamekuwa yakitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa juu hiki ambacho tumesogezea wewe mpenzi Fabibo Media, nini ambacho naamini nahisi kwamba ni kweli Mange Kimambi hiki ambacho amezungumza kumhusu mwanadada Wema Abraham Sepetu ni kweli kipo, au ameamua tu kuzungumza haya ili kumchafua tu mwanadada Wema Abraham Sepetu kwenye mitandao ya kijamii? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kama msogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo vingine kale mko na trend hapo Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.